Leo utapigwa mchezo mkali wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kati ya Young African ambao watakuwa wageni wakikaribishwa na Singida Big Stars ama Singida Black Stars ambayo yenyewe makazi yake ni pale Singida, lakini pia mchezo huu utaenda kuchezwa pale visiwani Zanzibar. Ni moja kati ya michezo ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa hamu sana kutokana na performance za timu zote mbili. Utafahamu kwamba Singida Black Stars tayari imecheza michezo 8 na imeshinda michezo 7 na kutoa suluhu mchezo mmoja peke yake, hivyo haijapoteza mchezo hata mmoja. So ni vita ya unbeaten, wakati Young African wao wakiwa wamecheza michezo 7 na wakiwa wameshinda yote 7. Hivyo ni vita ya timu ambazo hazijapoteza mchezo hata mmoja. Huenda ikawa ndo mchezo wenye mvuto zaidi kwa siku ya leo, lakini pia kunako NBC Premier League kutokana na vile ambavyo point zimekamatana. Singida Black Stars wenyewe wana pointi zao 22, wakati Young African wana pointi 21. Hivyo yoyote atakayeshinda leo atakuwa anajisimika sasa kileleni, na Young African watakuwa wana mchezo mmoja wa kiporo. Sasa kupitia mchezo huu tunafahamu kwamba mmiliki wa Singida Black Stars ni Mwigulu Nchemba ambaye ni waziri wa fedha, lakini Mwigulu Nchemba ni mwanachama hai wa klabu ya Young African. Hivyo kumekuwa na maneno ya sintofahamu ya kwamba Mwigulu Nchemba ni mmiliki wa Black Stars, lakini pia ni mwanachama wa Young African, na timu hizi mara nyingi zimekuwa zikiwekwa kama timu ambazo zinapeana matokeo, yani Young Africa hawapatagi ugumu sana wanapokutana na Singida Black Stars. Sasa kupitia hilo, wachambuzi wengi wamekuwa wakichambua mchezo huu and of course wakisema kwamba wanaiona Yanga ikishinda magoli mengi kutokana na kwamba mmiliki wa Singida Black Stars ndo ni moja kati ya viongozi pia pale Young African. Sasa Haji Manara amewatolea uvivu wale watu wote ambao wanazungumza maneno hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameweza kuchapisha ujumbe uliosomeka kama: tunapopata fursa ya kuitwa wachambuzi tuitumie vizuri kuchambua mchezo pendwa hapa duniani. Tunaweza kuwaheshimu zaidi mkiongea fact na sio porojo porojo zisizo na ukweli. Hivi Ihefu si ndio imeunganishwa na Singida? Singida ishawahi kuitoa Yanga kwenye FA au mlitaka Yanga ifungwe ndio mridhike? Kwa hiyo hapo roho itakuwa kwatu wananchi wakipoteza game? Aliuliza maswali hayo Haji Manara. Ikitokea kuna siku tutapoteza mechi kwa sababu hiyo ndio football, lakini hatutapoteza mechi kwa ngonjera zenu za maredioni. Kiuhalisia mnatufanya tulioanza kuwa wachambuzi toka miaka 2000 tuonekane wote hamnazo. Nao hamjadili tena football ya uwanjani, mnajadili ya niseme ni kale. Ameandika hivyo Haji Manara kwenye peji yake ya Instagram na akichapisha picha ya moja kati ya wachambuzi hodari sana kutokea pale Clouds Media, ambaye anaitwa Master Tindwa, ambaye alikuwa ndo amezungumza maneno kwamba, yani Master Tindwa alizungumza maneno kwamba ngoja mechi iishe, sijawahi kuona Yanga inafungwa na Singida. Hayo ni maneno ambayo alikuwa ameyazungumza Master Tindwa. Hivyo Haji Manara akaja kumkosoa na hizo fact ambazo ameziweka hapo. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Kuna undugu kati ya Singida dhidi ya Young African? Kwa sababu maneno yalianza kuzuka kwamba GSM anadhamini timu nyingi sana, timu zaidi ya 7 kwenye ligi, hivyo Yanga inakuwa haipati ugumu inapokutana na hizi timu ambazo zinadhaminiwa na GSM. Lakini leo limeibuka hili la Singida Black Stars na Manara akaamua kuwatolea uvivu. Nini maoni yako kuhusiana na hili? Tuandikie hapa, alafu Dewani sisi tutapita nayo.